Single day.
Meg at Home hapa leo nitakuwa naandaa chocolate milkshake. Kuna tofauti kati ya milkshake na smoothie. Tunaposema milkshake, hii inakuwa ni mchanganyiko wa ice cream, unaweka maziwa kidogo, afu unaweza ukachanganya na matunda au ukachanganya na chocolate. Lakini tunaposema smoothie, smoothie yenyewe inakuwa haina ice cream, inakuwa ni matunda, unaweza ukaongeza maji au ukaweka maziwa, ni mwenyewe utakavyopenda. Lakini smoothie haina ice cream, wakati milkshake inakuwa na ice cream. Basi karibu uweze kuona jinsi ninavyotengeneza hii chocolate milkshake. Mahitaji ya milkshake kama unavyoona itakuwa ni ice cream. Pia nitatumia hii chocolate, milk chocolate, dairy milk, najua wote mnazijua hizi zipo tokea miaka ya 90. Kwa hiyo nitatumia hii kama chocolate na pia nitatumia maziwa kidogo kwa ajili ya kuchanganya na ice cream. Kwanza kabisa nitaanza kuvunja vunja chocolate yangu. Unapovunja kwenye vipande vidogo vidogo inasaidia wakati wa kublend. Kinachofuata nitachukua ice cream yangu, nitaweka kwenye chombo changu cha kublender. Nitaweka chocolate zangu. Nitamalizia na maziwa. Maziwa unaweka kidogo tu kulainisha ice cream yako. Kinachofuata ni kublender milkshake yetu. Kwa milkshake yangu iko tayari, milkshake ya chocolate. Na unapoblend hakikisha ublend sana kwa sababu ile ice cream yako itayeyuka na lengo letu ni kupata uzito. Kwa hiyo unaweza ukaona milkshake yangu ya chocolate ipo tayari. Na hii ndio chocolate milkshake. Unaonaje tutengeneza na smoothie? Kwa sababu tuna matunda hapa, basi sio mbaya tutengeneze na smoothie. Kwa hiyo nitatengeneza smoothie ya embe. Nitatumia embe, nitatumia ndizi, nafikiri itatosha. Nitatengeneza smoothie ya embe na ndizi. Basi endelea kutazama Meg at Home. Kwa hiyo smoothie yangu nimeweka ndizi, nimeweka embe na nitatumia maziwa. Na kwa vile natumia ndizi, ndizi ina sukari, kwa hiyo sina haja ya kuongeza sukari. Kwa hiyo naweka maziwa. Usiweke maziwa mengi sana kwa sababu tunataka iwe na uzito. Kisha changanya vitu vyako hapa. Smoothie iko tayari. Tatia kwenye glasi. Unaweza ukaona uzito wake. Huu ni mchanganyiko wa ndizi na embe na maziwa. Kwa hiyo smoothie yangu iko tayari. Kama unapenda ya baridi, unaweza kuweka kwenye friji ikiendelea kupata ubaridi wakati unaandaa madikodiko. Kama unavyoona viburudisho vyangu viko tayari. Leo nilikuwa natengeneza milkshake ya chocolate. Huu ni mchanganyiko wa ice cream, maziwa na chocolate. Pia kama huna ile chocolate unaweza ukatumia cocoa powder. Kwa hiyo milkshake ni mchanganyiko wa ice cream na maziwa. Tukaja pia tukatengeneza smoothie. Smoothie huu ni mchanganyiko wa matunda, hauna ice cream. Kwa hiyo wale wenzangu wa afya, jisogezee smoothie. Na pia kama una kiu, nenda na juice, unakamua juisi yako, inakata kiu. Hii ni juisi ya chungwa. Basi natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kutengeneza chocolate milkshake. Kama una swali, uliza kwenye comment. Kama umependa video hii, usiache kulike na pia kushare na marafiki zako. Usisahau kucheki video nyingine za Meg at Home. Bye bye.